Hi guys, karibu tena katika Urembo na Princess Zey. Hii ni video ya hatua ya pili, jinsi ya kushika nywele na namna ya kuisuka. Kumbuka, hii ni fursa kwa wale wasiojua kusuka kabisa. Kwa hiyo tutaanza kwa kusuka vipande vipande. Tunaanza, utakata mstari sehemu yoyote. Kwa hiyo kwa mimi hapa nakata haka kakipande haka ndo nitaanza kukasuka. Kukata huo unatumia chanuo la mbao, halafu kuchana unatumia chanuo la plastiki. Kisha nitakata mstari wa katikati. Ukiwa unataka kuanza kusuka, unatakiwa ukate mstari wa katikati ili upate nywele ya huku na ya huku. Unatakiwa sasa vidole vyako uviweke katikati ya nywele, yani ushike nywele huku na huku. Halafu vidole vinavyotumika ni hivi viwili vya mbele kwa ajili ya kuishika nywele, halafu hichi cha katikati kitakuwa kinakusaidia katika kuizuia nywele isichanganyikane. Kwa hivyo utatoa kanywele kadogo kama hivi, unakaleta katikati. Halafu hichi kidole gumba kinaibana ile nywele uliyoileta katikati. Unakuja upande wa pili, unachukua tena kanywele kadogo na kenyewe unakaleta katikati. Kumbuka kwa chini kunakuwa na nywele, kwa hiyo utaitoa kwa huu mkono mwingine kama hapa ninavyofanya. Alafu sasa hapa kwa katikati kunakuwa hamna nywele, ile iliyo kwa juu unaishusha pale katikati. Ukija na upande mwingine unavuta nywele kadogo ambako katakaa juu, alafu iliyopo katikati kwa chini unaitoa, ile iliyopo juu utaiweka chini katikati. Namna hiyo. Naishika nywele naivuta katikati. Naenda na upande mwingine nashika nywele. Ili kuileta katikati inatakiwa nitoe ile nywele iliyopo chini. Na hivi vidole ndio vinatumika, vidole vitatu, yani gumba, kinachofuata na cha katikati, ndio vinatumika katika hatua hii. Naomba uniangalie kwa makini. Kwa wewe ambaye haujui kusuka, naamini utapata pa kuanzia. Utasuka mpaka mwisho, na ukifika mwishoni utasuka kamkia kako. Kwa kuwa unajifunza kusuka, unatakiwa utumie nywele fupi. Tafuta mtu mwenye nywele fupi ndio ujifunzie kusuka kutoka kwake. Tunaenda nywele ya pili. Kwa wewe ambaye hujaelewa, nitakata mstari kama hivi. Kama ulikuwa hujajifunza jinsi ya kukata mstari, naomba uangalie video ya hatua ya kwanza. Kisha vidole vinavyotumika ni hivi. Nitaviweka vidole kama hivi nilivyoviweka. Halafu hichi cha katikati ndio kitakuwa kinanisaidia jinsi ya kuishika nywele. Hichi cha pili kutoka gumba kitakuwa kinavuta nywele kutoka pembeni na pembeni. Na hapa ndiyo tunaanza sasa. Hivi vidole vya pembeni vinaileta nywele katikati, ambacho ni kidole cha kati na kidole gumba. Kidole gumba kitaishika ile nywele iliyoletwa, kitaiweka kati. Halafu ukienda upande wa pili, kidole gumba na kidole cha katikati vitachukua nywele, vitaileta kati. Kwa kuwa kati kutakuwa na nywele, hichi kidole cha pili baada ya gumba kitaitoa ile nywele, kitaisogeza pembeni kwa upande huu ambao umeichota nywele ya pili, kitaileta tena ile ya katikati itakaa chini. Kama haunielewi ninavyozungumza, tafadhali fuatilia Video, yani iangalie video namna matendo yanavyoenda, nahisi utanielewa zaidi. Tunaendelea, ni rahisi sana. Unachukua nywele, unaileta kati, unabana kwa kidole gumba, halafu unaenda upande wa pili, unachukua tena nywele, unaileta kati, unaitoa ile ambayo ipo katikati, unaitoa unaisogeza huku pembeni, alafu ile ulioishika inakuja kati namna hiyo. Na hapa nimekata mstari mmoja kwa sababu unapoanza kusuka ukakata mistari miwili kwako itakuwa ngumu. Kwa hivyo unaweza ukakata mstari tu mmoja, au kama unaweza kuzihimili nywele ukakata mistari miwili. Tunaendelea. Unaweka nywele katikati, unachota tena nywele ya upande mwingine, unaileta kati. Ile iliyopo kati utaitoa kwa vidole gumba na hichi cha katikati, alafu unavuta kwa upande mwingine. Ni rahisi sana. Tafadhali naomba uniangalie kwa makini, nahisi utapata kitu cha kuanzia. Na ili uende sawa na mafunzo yetu, inatakiwa unapokuwa unaangalia video hii nawe awepo mtu ambaye unamsuka, na unaweza ukadownload kabisa ili uwe unaenda sawa sawa na ninavyofanya. Kwa kuwa utakuwa unajifunza, unaweza ukaishia hata hapa hapa ukafunga nywele yako. Kufunga nywele ni kusuka kimkia, kusuka hadi mwisho kimkia. Kuishia, unaweza ukaishia sehemu yoyote unayotaka wewe. Ukiona nywele na karibia kuanza kukuchanganya, utafunga, utaanza kusuka mkia wako namna hiyo. Tunakuja nywele nyingine mpaka wote tutaelewa. Utachukua chanuo la plastiki, unatakiwa uchane nywele ili ilainike. Halafu unachukua chanuo lako la mbao kwa ajili ya kukata mstari. Tunakata mstari mmoja ili isitusumbue wakati wa kusuka, kwa kuwa ndiyo tunaanza kujifunza kusuka. Kwa hivyo tutakata mstari mmoja tu. Kama hivyo tunaanza sasa. Vidole vinavyotumika kumbuka ni vidole vitatu, gumba, shahada na cha katikati. Kwa hivyo unaanza sasa kwa kuishika nywele kama hapa ninavyofanya. Unatoa kanywele kadogo, utakaleta katikati. Kisha utachukua upande mwingine tena kanywele kadogo. Ili ulete nywele katikati, ile iliyopo katikati inatakiwa iende upande mwingine. Kisha utachukua tena nywele ya upande huu wa pili, utaileta katikati.
Iliyopo katikati itaenda upande mwingine. Hatua zipo kama hivi. Ukichukua nywele upande wa kushoto ukaileta katikati, unapoenda kuchota nywele upande wa kulia, ile uliyoichota upande wa kushoto itaenda upande wa kulia. Namna hiyo. Unachukua nywele yako, unavuta ile iliyo katikati, unaileta upande mwingine, ile unaiweka katikati, alafu unaenda upande mwingine, unachukua nywele ile iliyopo katikati, unaivuta upande huu ambao umetoa nywele ya saizi, unaiweka hiyo nywele katikati, alafu unaenda tena upande mwingine. Kwa lugha nyingine unaweza kusema unachukua nywele mkono wa kushoto, unaileta katikati, unaenda mkono wa kulia, unachukua nywele tena. Ili kuileta katikati, inatakiwa ile nywele ya katikati iende upande wa kulia, alafu ile uliyoitoa kulia ikae hapo katikati ili na yenyewe ije iende upande wa kushoto. Namna hiyo ni rahisi sana. Kipenzi changu, kipindi unaendelea kuangalia mafunzo yetu, naomba usubscribe hapo chini kwa kubonyeza hilo neno lililoandikwa subscribe, kisha ubonyeze alama ya kengele ili usipitwe na mafunzo yetu kila tunapotoa. Tunaendelea. Utaisuka nywele yako mpaka pale utakapoona imetosha mkononi. Yaani ukiona kama inataka kuanza kuchanganya, unatakiwa ndio uwe mwisho wako. Na mimi hapa nitafunga nywele yangu. Kufunga yani ni kumaliza kuisuka nywele na kuanza kusuka mkia. Unaweza ukasuka vipande hivi kichwa kizima ili kupata ujuzi zaidi, au unaweza ukawa unasuka mbele unafumua tena unasuka tena vya mbele unafumua mpaka utakapoelewa. Na hii nywele inayofuata, kwa kuwa nimeshasuka hizi nyingine mbili bila kukata nywele ya katikati yenyewe, hebu tujifunze kwa kuikata na katikati. Tutakata kama kamraba, halafu tutachana. Tutachukua tena chano letu la mbao, tutakata katikati ili tuweze kupata nywele ambayo iko kwenye mstari ulionyooka. Tutanyoosha mstari wetu vizuri. Tutaanza sasa jinsi ya kuisuka. Ukiwa unasuka hivi vidole ambavyo havitumiki, hivi viwili vilivyojikunja, inatakiwa viwe vinakusaidia kuweka kwenye ile nywele ambayo haisuki ili zisichanganyike. Nitaishika nywele namna hii, nitachukua kanywele kadogo kutoka upande wa kulia, nitavuta hizi ambazo hazihusiki, alafu hako kanywele kadogo nitakaleta katikati, nitabana kwa kidole gumba namna hii. Nitachukua nywele kutoka upande wa kushoto, kanywele kadogo, nitakaleta na kenyewe katikati. Ile iliyopo katikati katakaa kwa juu, ile iliyopo katikati nitaivuta, kwa kuwa itakuwa katikati kwa chini nitaivuta namna hii. Ile ambayo ipo sasa kwa juu nitaileta katikati. Ni hivyo. Nitachukua tena upande wa kulia, nitavuta ile niliyoileta katikati, nitaivuta iende upande wa kulia, alafu nitaweka ile nywele ya juu katikati. Nitaenda upande wa kushoto, nitachukua tena kanywele kangu kadogo, nitakaleta katikati. Iliyopo katikati nitaivuta huko huko kushoto namna hiyo.
Hiyo hatua itaenda mpaka mwishoni. Nachukua nywele upande mmoja naileta katikati, alafu iliyopo katikati naivutia upande mwingine. Nitasuka hivyo mpaka mwisho. Utasuka hivyo mpaka mwisho wa nywele yako. Ukiona haujaelewa haya mafunzo, tafadhali naomba uanze mwanzo wa video tena. Tutaendelea kukuletea mafunzo yetu mpaka tuhakikishe wote mmeelewa. Utasuka mkia wako mpaka mwisho. Halafu sasa, kipenzi changu, hii nywele inayofuata ni assignment kwa ajili yako. Hebu na wewe isuke kwa kufuatisha kama nilivyofundisha, tuone kama umeelewa. Kama haujaelewa, naomba uniandikie hapo chini sehemu iliyoandikwa comment, andika maoni yako na wapi haujaelewa ili nikueleweshe vizuri zaidi. Namna hiyo, naamini na nywele yako imetokezea kama nywele yangu. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wengine ili wajifunze kama wewe. Asanteni na kwaherini.